Leo tumefanya usafi. Niwaombe sana, usafi tusifanye siku ya uhuru mpaka siku ya uhuru. Tunaweza tukamaliza leo tukasubiri mwakani siku ya uhuru kuja kufanya usafi. Usafi unaanzia nyumbani kwako, chumbani kwako, unakuja nyumbani kwako, kwenye uwanja wako, pamoja na maeneo ya jamii ambayo wote tunayatumia. Sasa nimepita hapa nakuta kuna mitaro hapa, badala ya mitaro kutumika kwa maji, mitaro inatumika kutupia uchafu. Hiyo sio sawa. Hii mitaro ni ya kupitishia maji ya mvua. Tena wala sio maji ambayo sisi tunamwaga ya ubwabwa. Maji ya mvua. Kwa hiyo niwaombe sana, kama una meza yako hapa mbele, hakikisha usafi ni kuanzia kwenye meza yako mpaka barabarani. Nisikute uchafu kwenye eneo ambalo unafanyia usafi. Kila mtu awe na chombo cha kutupia takataka. Yule ambaye hana chombo, sheria iko wazi, afisa mazingira. Sheria inasema ukichafua eneo lako faini shilingi 50,000. Na hiyo naomba tuondoke nayo kuanzia sasa. Mwenyekiti, kuanzia sasa tupite hapa, atakayechafua eneo lake faini shilingi 50,000.
Ndio.
Sheria sijatunga mimi wala mwenyekiti wala afisa mazingira. Ni sheria ya nchi ambayo lazima wote tuifuate. Kwa hiyo usafi ni wa kila mmoja. Haipendezi unauza ndizi unaacha ganda kwenye mtaro. Unauza parachichi unaacha ganda chini ya meza. Unauza mahindi unaacha matakataka pale. Hatutakubali ndugu zanguni. Naomba tuwe wakali. Kila mtu anayesimamia usafi awe mkali na kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake. Wewe umetupa takataka okota. Umetupa ganda la pipi okota. Niombe Chato iwe safi.
Miaka 61 ya uhuru safi. Safi. Wananchi wa kata ya Chato safi. Safi. Viongozi wetu ngazi ya wilaya ya Chato safi. Safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote pamoja na wananchi wote kwa ujumla, cha kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia nafasi ya kufika mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru kwa zoezi zima la kufanya usafi katika maeneo yetu.